Na tunategemea kuupokea Mwenge wa Uhuru siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 katika kijiji cha Shinamwenda kata ya Nyanguku katika halmashauri hii ya mji wa Geita. Tunategemea tukishaupokea Mwenge wa Uhuru kwa upande wa halmashauri ya mji wa Geita, Mwenge wa Uhuru utajiondoa moja kwa moja kwenda shule ya sekondari ya Nyanguku, ambapo kwenye eneo lile Mwenge wa Uhuru utafanya kazi mbalimbali ikiwemo kuzindua klabu ya rushwa pamoja na klabu ya kupinga matumizi ya madawa ya kulevya. Baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utaelekea kwenye kata ya Ihanamilo ambapo utapata nafasi ya kuweka jiwe la msingi katika zahanati yetu ya Bunegezi, na Mwenge wa Uhuru utaelekea kwenye shule ya sekondari mpya ya Ikurwa. Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi, na baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utajiondoa, utakwenda moja kwa moja kata ya Nyankumbu ambapo tutatembelea mradi wa vijana kuangalia shughuli zinazofanywa na vijana. Baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utaendelea na kazi yake kwenye kata hii ya Nyankumbu kwa kutembelea mradi wa uhifadhi wa msitu, na baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utatembelea shule ya msingi ya Juhudi kwenda kuona uendelevu wa mradi huu kwa sababu mradi huu ulizinduliwa mwaka 2023. Baada ya hapo tunategemea Mwenge wa Uhuru uweze kwenda kuweka uzinduzi kwenye gereji ya mwananchi ambaye amewekeza inaitwa Pancop Garage kata ya Buhalahala. Tutafanya uzinduzi wa gereji hii, na baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utaelekea kufanya uzinduzi wa barabara ambayo iliwekewa jiwe la msingi, barabara ya Cuman Lukirini iliyopo kata ya Kalangalala. Na baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utaelekea kule kwenye bwawa la Nyankanga kwenda kuangalia mradi wa kutibu maji ambao maji hayo yanatumika katika halmashauri ya mji huu wa Geita. Na baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utajiondoa, utakwenda shule ya msingi Mbugani kwa ajili ya kwenda kutembelea watoto wenye mahitaji maalum ambao wanapata elimu jumuishi kwenye shule ya msingi Mbugani. Na baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utakuwa unaelekea katika viwanja vya Nyankumbu, shule ya msingi Uwanja, ambapo kutakuwa kuna mkesha mkubwa sana ambao utapambwa na wasanii wakubwa wa mziki wa Singeli na wasanii wengine kutoka katika mkoa wetu wa Geita pamoja na eneo la Kahama. Mpaka sasa tumeshaanza mazungumzo na baadhi ya wasanii, tumeshafanya mazungumzo na Manifongo, tumeshafanya mazungumzo na Msaga Sumu, tumeshafanya mazungumzo na Sholo Mwamba, na tunaendelea na mazungumzo na wasanii wengine ambao kwa kweli ni surprise wataonekana siku ya mkesha wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa upande wa Geita TC pamoja na Geita DC. Kwa hiyo utakuwa ni mkesha ambao ni wa kisasa kabisa. Nitumie fursa hii kuwaalika sana wananchi wa halmashauri ya mji wa Geita kujitokeza kwenye njia nzima ya Mwenge wa Uhuru ambayo nimeieleza hapo. Siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 tunategemea Mwenge wa Uhuru uende ukakimbizwe katika halmashauri ya wilaya ya Geita, ambapo makabidhiano yatafanyika katika shule ya msingi Bugulula. Eneo lile kutakuwa kuna mapokezi makubwa sana na wenzetu wa Bugulula wamejipanga kikamilifu kuweza kupokea Mwenge wa Uhuru. Baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utajiondoa, utakwenda kwenye kijiji cha Kasota kwa ajili ya kwenda kufanya kazi zifuatazo. Katika eneo la Kasota, Mwenge wa Uhuru utapata nafasi ya kutembelea mradi wa jengo la utawala ambao ulizinduliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023. Lakini pia Mwenge wa Uhuru utapata nafasi ya kuzindua ujenzi wa madarasa yapatayo 6 pamoja na matundu ya vyoo shule ya sekondari Kasota. Na baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utapata nafasi ya kuzindua klabu ya kupinga matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na kuzindua klabu ya kupinga matendo ya rushwa katika halmashauri ya wilaya ya Geita. Baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utajiondoa, utakwenda kwenye kata ile ya Nzera, kijiji cha Igate, ambapo utapata nafasi ya kufanya uzinduzi wa mradi wa kuhifadhi mazingira kwenye msitu mkubwa kabisa ambao upo kwenye kijiji kile cha Igate. Na baada ya hapo mbio za Mwenge wa Uhuru zitaendelea kwenye kata hii ya Nzera kwa kwenda kuzindua jengo jipya la kisasa, jengo la kiutawala la mtendaji wetu wa kata ya Nzera, jengo ambalo limejengwa kwa mapato ya ndani. Na baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utabakia hapo Nzera kwa ajili ya kwenda kufanya zoezi la uwekaji wa jiwe la msingi kwenye barabara yenye ukubwa wa kilomita 1.01 ambayo imegharimu zaidi ya bilioni 1 na milioni 86. Tutaweka jiwe la msingi kwenye eneo lile. Baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utajiondoa, utakwenda kwenye kata ya Nyamboge. Hapa tutakwenda kutembelea kikundi cha vijana ambacho kimewezeshwa na halmashauri ya wilaya ya Geita ambao wanaendelea kufanya kazi kubwa sana ya ukodishaji wa baiskeli kwenye eneo lile na kikundi kinazidi kukua. Na baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utajiondoa, utakwenda katika kata ya Katoma ambapo tutapata nafasi ya kwenda kuweka jiwe la msingi kwenye mradi mkubwa kabisa wa maji. Mradi huu umegharimu zaidi ya bilioni 1. Maji yanachukuliwa kutoka Ziwa Victoria. Na baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utaelekea kwenye kata ya Nkome Na pale Nkome Mwenge wa Uhuru utakwenda utaweka jiwe la msingi kwenye zahanati yetu ya Nkome ambayo sasa tunaitanua kwa kituo cha afya, na baada ya hapo tutakuwa na zoezi la kuweza kuwakabidhi baadhi ya watu ambao wanajihusisha na uhifadhi wa mazingira kwa maana ya vile vifaa vya kuzolea taka. Baada ya hapo Mwenge wa Uhuru utakuwa una kazi kubwa sasa ya kwenda kwenye eneo la mkesha kwenye kata hii ya Nkome. Kwa hiyo mkesha wa Nkome nao tumejipanga vizuri, ni mkesha mkubwa na wa kisasa. Tutakuwa na wasanii wakubwa kutoka Dar es Salaam na wasanii wengine wanatoka Kahama, wasanii wengine watakuwa ni wa hapa Geita. Utakuwa ni mkesha wa kisasa, na nitumie fursa hii kuwaalika wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Geita wasikose fursa hii ya kwenda kwenye mkesha uliopo kule Nkome. Siku ya tarehe 6 sisi kama wilaya tutamkabidhi Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Martin Ruben Shigela Mwenge wa Uhuru, ambapo sote kwa pamoja sasa tutamsindikiza kwenda kukabidhi mbio za Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo hiyo ndio njia nzima ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024 kwa upande wa halmashauri ya mji wa Geita na halmashauri ya wilaya ya Geita. Nitumie fursa hii kuwaalika wananchi wenzangu wa wilaya ya Geita tujitokeze kwa wingi kuulaki, kuushangilia Mwenge wa Uhuru ambao unakuja kwenye wilaya yetu. Lakini tuliona sasa tuje na ubunifu. Mwenge wa Uhuru unapokuja uweze kuongeza thamani kwenye eneo gani? Kwa kushirikiana na timu nzima ya waheshimiwa wabunge wa majimbo yetu yote ndani ya wilaya hii ya Geita, waheshimiwa madiwani wetu wote waliopo katika wilaya hii ya Geita, waheshimiwa wenye viti wa serikali za vijiji wote kwa pamoja tulikubaliana kwamba lazima sasa tuwe tuna ligi maalum ambayo itafanywa ama itaendeshwa katika vituo vyote ambavyo Mwenge wa Uhuru utapita, ambapo sisi tutatoa zawadi siku ya Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo tulikuja na ubunifu wa kuanzisha kitu tunakiita Geita Samia Mwenge Cup 2024. Hii Geita Samia Mwenge Cup 2024 itachezwa kwenye vituo vifuatavyo. Tutakuwa tuna mechi ya fainali itakayochezwa kule Shinamwenda, eneo ambalo tutapokelea Mwenge wa Uhuru. Tutakuwa na mechi ya fainali ambayo itachezwa kwenye kijiji cha Bugulula. Tutakuwa na mechi ya fainali ambayo itakwenda kuchezwa kule Igate. Tutakuwa na mechi ya fainali itakayochezwa kule eneo la Nzera. Tutakuwa na mechi ya fainali itakayochezwa na Nyamboge. Tutakuwa na mechi ya fainali itakayochezwa Katoma. Tutakuwa na mechi ya fainali ambayo itachezwa kule Nkome. Sasa kwa hizi timu ambazo zimeingia fainali, sisi tumeongeza thamani kwenye eneo hili kwa kufanya vitu vifuatavyo. Moja, kila timu ambayo imefika fainali tutaipatia seti moja ya jezi, na siku ya leo tutawakabidhi waheshimiwa wenyeviti wa vijiji pamoja na viongozi wetu wa serikali wakiwepo watendaji wetu wa kata na vijiji seti moja moja ya jezi, kwa maana ya seti mbili kwenye kila kituo, ili kila timu ambayo inaingia fainali ipate seti moja ya jezi. Lakini pia tutakabidhi mpira ambao ndio utatumika kwa ajili ya siku ya fainali. Na sote tunafahamu gharama za jezi namna zilivyo. Jezi hizi sasa pia itakuwa ni mali ya timu zote ambazo zinaingia kucheza fainali. Lakini pia tutakuwa na zawadi ambazo zitakabidhiwa siku ya Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo kwa upande wa halmashauri ya mji wa Geita, siku ya tarehe 4 ndio itatumika kutoa zawadi kwa timu ambazo zimeingia fainali, kwa maana ya mshindi wa kwanza pamoja na mshindi wa pili. Na kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Geita, timu zote ambazo zimeingia fainali na zenyewe zitakabidhiwa zawadi zao siku ile ya tarehe 5, kila ambako tutapita na Mwenge wa Uhuru. Na zawadi zetu ni surprise, tuwaambie timu ambazo zimeingia kwenye fainali wasubirie kupokea zawadi siku hiyo ya mbio za Mwenge wa Uhuru. Hatutaweza kuiweka wazi hapa kwa sababu tunahofia watu sasa watacheza kwa kukamiana kwa namna ambavyo zawadi itakuwa. Kwa hiyo tutatoa zawadi siku yenyewe ya mbio za Mwenge wa Uhuru.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.